Mchezo wa NBC Premier League kati ya Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union uliopigwa katika dimba la KMC Complex leo umemalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua katika dakika ya 35, hivyo mpaka dakika 90 mpira huo kuisha full time kwa idadi ya goli 1-0. Hata hivyo, Pacome alionyesha kiwango bora zaidi na hadi kupelekea kupata tuzo ya mchezaji bora wa mechi, yani man of the match. Mara baada ya mchezo huo, klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefanikiwa kufikisha pointi 64 na kumwacha mpinzani wake Simba Sports Club kuwa na pointi 57. Hata hivyo, Dar es Salaam Young Africans wapo mbele kwa michezo miwili, yani wamecheza mechi 24 wakiwa na goal difference 53, na klabu ya Simba Sports Club ikiwa imecheza michezo 22 na goal difference 44, wao wakiwa na pointi 57 huku Yanga ikiwa na pointi 64. Tukiona msimamo hapa ulivyo, watu ambaye wanaweza kufukuzana zaidi katika ubingwa wa karibu zaidi ni Simba na Yanga, kwa sababu Simba akishinda michezo yote miwili anakuwa anafikisha pointi 63, kwa anapishana pointi 1. Kwa ligi hii mpaka sasa hivi bado ina ngumu, bingwa bado hajafahamika, mpaka inawezekana ikaenda mpaka mechi ya mwisho. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele, kulike, kushare na ucomment ili uwe mwanafamilia bora wa chaneli hii ya Maisha Safari Channel. Maisha Safari Channel, always be available.